يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Annajatu hiya taubatu wal istighfar. Ukitaka kuepukana na maangamivu, ulikuwa husali kwa miaka 50 au husali vizuri, leo ukianza kusali vizuri, faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat. Al-Fudail ibn Iyad ana maneno mazuri, yasema, siku moja nilitoka jioni kwenda msikitini, swala ya maghribi au isha, nikapita nyumba, nasikia mama anamchapa mtoto vibaya sana. Yule mtoto alia, lakini mbati zile kumzidia viboko, akapata nafasi akapenya, akafungua mlango akakimbia. Mama akaja haraka haraka akafunga mlango. Yule mtoto maskini usiku amezunguka, ni mtoto hana nyumba anaijua isipokuwa ya mamake. Mwisho akarudi pale pale, akaja akifuta machozi na akakuta mlango umebanwa, umefungwa. Yule mtoto akalala kwenye kizingiti cha mlango. Mama kama mama kuona mtoto amechelewa hajarudi, huruma ya mama haikumpa ruhusa, akafungua mlango na akampata mtoto amelala nje ya mlango wake. Akamkumbatia mtoto na kumbusu na kumwambia, mimi nakwambia usinikasirishe, angalia hukupata pa kulala isipokuwa kwangu. Akamuingiza ndani ya nyumba. Fudail ibn Iyad alipoona hali hiyo, fabaka hatta itallat lihiyatu, mpaka ndevu zake zikajaa machozi zikawa majimaji. Thumma qal, alafu akasema, lau angekuwa mwanadamu ana subira kama hii ya mtoto, yeye akaweza kufanya mabaya kisha akarudi kwa Mola wake, huruma za Allah ni kubwa kuliko mama, na Allah angempokea. Kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia inna Allaha huwal ghafurur rahim.
وسلم وبارك.